Ngaruka bamayo na bababa mlemwa wachamawe kampirova chasugu amang'ana mbuya. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Rais Filipe Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji na mwenyekiti wa SADC. Huyu ndiye bosi wetu wa SADC wa sasa kwa nchi zote 16. Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa upande wa Tanzania na upande wa Msumbiji, Mheshimiwa Balozi wa Msumbiji, ndugu wananchi wana Chato, awali ya yote Mheshimiwa Rais na rafiki yangu, nakushukuru sana kwa kuamua kuja Chato. Karibu sana. Mheshimiwa Rais wa Msumbiji anafahamu Kiswahili, anayajua maisha ya Watanzania, kwa hiyo ni rafiki wa Watanzania. Lakini urafiki wa Tanzania na Msumbiji ni wa muda mrefu, tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na marehemu Machel ambaye alikuwa rais mwanzilishi wa taifa la Msumbiji. Sisi Tanzania na Msumbiji ni ndugu. Ndani ya serikali tuna makubaliano ya kufanya kazi pamoja, tuna makubaliano ya kushirikiana. Biashara ya sasa hivi kati ya Tanzania na Msumbiji imeongezeka. Mwaka jana ilifikia bilioni 93.6. Kuna makampuni ya Msumbiji yanafanya kazi hapa na kuna makampuni ya Tanzania yanafanya kazi Msumbiji. Sisi wote ni wanachama wa SADC ambapo ina jumla ya watu zaidi ya milioni 450. Na mwenyekiti wetu tunaweza tukasema rais wa sasa wa SADC ni Mheshimiwa Filipe Nyusi. Nyusi oye! Naomba mumshangilie sana Mheshimiwa Rais Nyusi. Alinipigia simu akaniambia nataka kuja Chato. Alisikia mimi niko Chato. Akasema nataka tuje tuzungumze naye masuala ya maendeleo ya nchi mbili. Na mimi kwa heshima yake ninawashukuru sana Wizara ya Afya, wakaamua hospitali hii iwekwe jiwe la msingi na ndugu Filipe Nyusi, rais wa Msumbiji. Na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Historia ya Chato ni ndefu. Mwaka 67 aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 9 Januari mwaka 67 alifika Chato. Wakati huo kilikuwa bado ni kijiji cha Chato. Akaja mpaka sehemu moja kule mbele inaitwa Chato Jine, akafungua kiwanda cha pamba cha Chato kilichojengwa kwa thamani ya milioni 2 kwa wakati huo. Kiwanda hicho kilijengwa kwa ajili ya kusafirisha na kutengeneza marobota 20,000 kwa mwaka. Nyerere alitambua maeneo haya ni ya wakulima wa pamba, na ndiyo maana akaja kukifungua mwaka 67 tarehe 9 mwezi wa kwanza. Na siku ya ufunguzi, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alianzisha mchango wa wananchi waliokuwepo pale katika kujenga dhana ya kujitegemea, na yeye akachangia katika mchango huo pound 1,000, na paundi 1,000 ilikuwa sawasawa na shilingi 2,000 za Tanzania. Akachangia siku hiyo na wakachangisha wengine kwa ajili ya kuanza kujenga bandari ya Nyamirembe. Bandari ya Nyamirembe ilijengwa Na lengo kubwa lilikuwa ni kusafirisha marobota ya pamba yanayozalishwa hapa kwenda Nyamirembe, kwenda Mwanza na baadaye kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kusafirishwa nje. Hiyo ndio ilikuwa dhana ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kijiji hiki cha Chato. Na baada ya hapo, alipotoka hapa wiki mbili baadaye, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaenda Arusha tarehe 5 mwezi wa pili, akatangaza azimio la Arusha, dhana ya kujitegemea. Alianzisha hapa kwa kuchangia 2000 kwa ajili ya kujenga bandari ya Nyamirembe, na bandari hiyo ipo na jineri hiyo bado inafanya kazi. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Rais Filipe umefika hapa mahali ambapo palibuniwa na kuanzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere kuondoka, marais wengine waliofuata walifuata tena kuja hapa. Alikuja Mheshimiwa Rais Mwinyi, alifika hapa. Kwanza hata nilikuwa simuelewelewi vizuri Rais Nyerere, tulikuwa tunabishana na watoto, tukimuona mnene tunasema huyo ndio Nyerere huyo, wengine wanasema hapana ni huyo. Kwa hiyo tulitoka siku hiyo tunabishana, hatujui vizuri Nyerere ni yupi katika wale waliokuwa wanazungumza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, kwetu sisi wa Tanzania, kwetu sisi wananchi wa kanda hii, tunaiona hii ni zawadi kubwa ya wewe kukubali kuja kuweka jiwe la msingi la hospitali hii itakayohudumia Watanzania. Lakini nina uhakika pia kwa sababu itakuwa na hospitali kubwa, itahudumia pia hata watu wa Msumbiji na wa nchi jirani. Ninawapongeza Wizara ya Fedha, ninawapongeza Wizara ya Afya, lakini ninawapongeza pia makandarasi mbalimbali walioshiriki katika kufanya hii kazi. Sasa kwa sababu nimemleta hapa rais na ameweka jiwe la msingi hapa, mumejichongea, hospitali lazima ikamilike. Hatuwezi tukamleta rais hapa halafu siku nyingine hawa ananipigia simu ananiambia vipi ile hospitali, niseme bado inajengwa. Hilo sitakubali. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nitawabana kweli kweli Wizara ya Afya ili hospitali hii ikamilike mapema. Mambo ya kusema awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, hapana. Awamu zote zipigwe mara moja ziweze kumalizika hii jengo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze na wananchi wa Chato. Chato